Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha kupitia akaunti yake ya Instagram, jamani, undugu unazidi kuwa mkubwa. Undugu, ukaribu, ushikaji unazidi kuwa mkubwa kweli kweli kati ya Tiffah Dangote, Nillan pamoja na NJ, na wanaofanya hivi ni wazazi wao. Wazazi wao bwana ambaye ni Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari Boss Lady wanazidi kuimarisha bondi ya watoto wao, na ni kitu ambacho ni kizuri sana. Kila mmoja jamani anawapa pongezi hawa watu. Kama wewe hautoi pongezi, basi nadhani utakuwa na lako jambo, lakini watu wengi kweli kweli wanawapa pongezi kwamba bwana wanafanya kitu kizuri. Lakini pia nimetoka kuwaletea content moja hivi kwamba Zari pamoja na Tanasha Donna Oketch wanaonekana wanachati, wameonekana wanachati kwenye akaunti ya Tiffah. Ni kama vile walikuwa wanajaribu, yani wao wanachat mama na mama, Zari na Tanasha Donna Oketch, lakini maneno ambayo anayazungumza ni kama vile Zari anamsemea Tiffah, Tanasha anamsemea NJ. So ni kama Tiffah na NJ wanazungumza, lakini ni mama zao. Sijui hapo umenipata vizuri eh? Kwa hiyo Zari tumeona yeye aliweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram videos mbalimbali ambazo zinaonyesha Tiffah, Nillan wakiwa na NJ. So upendo kama wote, maisha yanaendelea. Sasa Tanasha Donna Oketch naye bwana kuonesha kwamba sio kwamba eti haoni kila ambacho Zari the Boss Lady anakuwa anakifanya kila mara kumpost NJ kwenye akaunti za watoto wake, lakini pia Tanasha naye bwana ameamua kuja kuposti amekuja kuposti video ambayo inamuonesha Tiffah akiwa na NJ akimlisha NJ chakula, alikuwa akimnywesha chai lakini pia baba yao yuko pale, kina Nillan pia wako pale. So Tanasha akaposti kwenye Insta story, lakini Tanasha akaposti kwenye Insta story ya mtoto wake Nasibu Junior. So kuonesha kwamba bwana na yeye hizo video ameziona na ni fresh, undugu kama wote. Niwakumbushe tu kwamba hawa watoto sasa hivi wamejifollow, kina Tiffah amemfollow Nillan, kina Tiffah amemfollow NJ, Nillan pia akamfollow NJ, NJ pia akawafollow Tiffah na Nillan. Kwa hiyo undugu kama wote, na wanaofanya hivi ni mama zao na ni kitu ambacho ni kizuri sana. Nataka nione kitu kimoja. Tanasha Donna Oketch kamfollow Zari kweli? Wacha niangalie hapa. Nataka nione hiki kitu hiki kama Tanasha Donna Oketch kamfollow Zari kweli au wenyewe hawajajifollow, bali wanataka tu kwanza kuunganisha watoto wao then baadaye waji follow wenyewe. Hapa kiukweli bado hajamfollow. Bado hajamfollow. Naona hapa kamfollow huyu anaitwa Zarini Zoniri. Nilikuwa nadhania ni shabiki wa Zari lakini sio shabiki wa Zari. Okay, sawa. So hawajajifollow wenyewe. Zari pia, hebu acha nione, lakini automatically kama Zari angekuwa amemfollow Tanasha, basi Tanasha pia angemfollow back. Naona hapa pia Zari hajamfollow Tanasha. Kwa wao wazazi hawajajifollow, lakini one day nadhani watakuja wajifollow endapo ule urafiki wao utakuwa mkubwa. Kama urafiki wao utakuwa mkubwa zaidi na zaidi, lakini sasa hivi bado kwanza wanahakikisha kwamba wanawaweka pamoja watoto wao. Wanakuwa ni watu ambao wanafahamiana, wanajuana kama ambavyo tunaona sasa hivi Tiffah anavyompenda NJ. Unaona bwana, light kama wangeliacha kufanya hivi, nadhani wangekuwa wakubwa, alafu wakakuta wazazi wao waliwatawanya tawanya, wasingeweza kujikusanya wenyewe. So yani ni kitu kizuri, kitu kizuri sana. Nataka niwapitishe hapa kwenye comment section tuweze kuona kwa Zari Boss Lady comment zilikuwa vipi baada ya Zari bwana kuwa ameposti hizo video Tiffah kimrisha NJ. Kama huyu hapa akasema kwamba Zari why uposti na kwamba why umeposti, kwa nini uposti wakati umesikia mzee mwenzio katoa boko? Anasema ungetoa hiyo sauti. Manake huyu hapa anamaanisha kwamba Zari Boss Lady kaposti wakati kasikia Diamond Platnumz kakosea kuongea.
Kiingereza. Naona bwana akakosea kuongea Kiingereza, badala ya ha akasema his. So ya huyu hapa anasema kwamba Zari the Boss Lady bwana alipaswa kuondoa hiyo sauti ili asimwaibishe mzee mwenzake. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba she's taking care of his young brother. Anasema kwamba bro, nini hicho umeongea? So hapa watu wameanza kumchamba tena Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema pia kwamba English doesn't pay bills. Anasema kwamba na ndio maana Messi hata hazungumzagi Kiingereza. Akaja akasema kwamba kizungu haileti pesa mazee. Huyu akaja akasema pia kwamba African mindset is poor. Akaja akasema pia kwamba Kiingereza ya Diamond Platnumz ikifika angani inapulizwa na upepo, inakuwa haieleweki. Akaja akasema pia kwamba tafuta hela, Kiingereza sio issue, zingatia mokoto. Kwa sasa kwamba TIFFAH is taking care of his young brother for me. Anasema akacheka kweli kweli. So TIFFAH is he. Akaja akasema pia kwamba na wewe hapo kwenye so TIFFAH is he now. Anasema kwamba hiyo haitakuwepo, kwamba hiyo haikutakiwa kuwepo kwenye TIFFAH is he now. Hiyo okay, hapa amekosea kwamba ameandika TIFFAH is a he now. So huyu hapa anasema kwamba hiyo a haikutakiwa kuwepo. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba nani alimfundisha huyo binti kwamba anatakiwa act as a big girl. Naona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo ni Zari Boss Lady amemkuza Queen vizuri. Huyu akaja akasema kwamba watoto wakishua bwana hawana hata gubu wala makasiriko. Lakini njoo kwetu sasa, anasema kwamba tuletee watoto wa mama mwingine. Anasema kwamba tutawavuta mashavu mpaka yaive. Anasema kwamba umaskini na roho mbaya ni ndugu. Anasema kwamba ona watoto na wenye nazo, kwamba watoto wa wenye nazo hawana hata tabu aisee.